Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba jana bwana niliweza kuinyaka picha ikionyesha kwenye upande wa Insta story. Ilikuwa ni short video ikionyesha nyumba fulani hivi kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch. Sasa bwana, baada ya kuweka hiyo picha, baadaye aliweza kuifuta. Kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch tayari ameshanunua mjengo, au sio? Ameshanunua mjengo na ilikuwa ni jana, na aliweza kuonyesha makazi yake anayoishi. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa ikawa ni nyumba mpya ya Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa yuko kule nchini Nigeria kwa, lakini baada tu ya kuweza kurejea akaweza kuonyesha mbwembwe zake kidogo na kuonyesha short video ikionyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kufurahia makazi hayo mapya. Kwa hiyo vyanzo vingi vya habari bado havijaelezea kuhusiana na tukio hili, lakini inawezekana kabisa ikawa ndio nyumba yake mpya. Pengine inaweza ikawa amepanga, lakini inawezekana ikawa ni makazi yake mapya sasa hivi. Pengine alipokuwa anaishi akaamua aweze kuhama ili aweze kuwa comfortable na kuweza kuamua kuishi sehemu nyingine, kwa sababu kule alipokuwa anakaa mwanzoni pengine labda atakuwa amehama na kuhamia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo habari ambayo nimeweza kuipata, nikaona niweze kushare nanyi mashabiki ambao mnafuatilia habari hapa ndani ya Mtoto Media, kwa sababu unajua wasanii wengi sana, kwa mfano hapa TZ ni kwamba wamekuwa wakilingishiana majengo makali, wengine wakiwa wamepanga, wengine wakiwa wamejenga. Kwa hiyo tunaona mfano msanii Diamondplatnumz pale Mbezi Beach ni kama amepanga, lakini pia tunaona Harmonize juzi aliweza kuonyesha mjengo ambao ulikuwa unafanana vile vile aliokuwa ameununua Diamond. Kwa hiyo mijengo kama hii huaga inawasaidia wasanii kuweza kukaa mbali na wale mapaparazi, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa anatulia na anafocus na kazi na kutojihusisha kabisa na mambo mengine ambayo yanamfanya kuweza kujishusha hadhi. Kwa hiyo hapa inawezekana Tanasha atakuwa anapumzikia kwa ajili ya kuweza kurekodi ngoma zake, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba project nyingine na management yake inaweza kukaa na pia kuweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu tunajua kabisa kwamba anategemewa na NJ, lakini pia anatamani mashabiki zake waweze kufurahia kila siku. Kwa hiyo ni makazi mapya na pia inawezekana kabisa kawa ni nyumba mpya ambayo atakuwa ameinunua Tanasha Donna Oketch. Na sasa hivi ana haso mwenyewe pasipo kutegemea mkono wa Simba. Simba sasa hivi yuko kule nchini Marekani, lakini Tanasha ameamua sasa aweze kuonyesha kabisa kwamba yeye pia ana jeuri ya pesa na pia ameweza kununua mjengo mpya. Tukutane katika next update, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.